Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
أختي أنت.
Huyu msichana ametuaga na kisa chake maskini ni cha kuhuzunisha sana. It's very sad. Na ukiangalia vile ambavyo anakuwa treated akiwa hospitali, waajiri wake wanajaribu kumlazimisha aseme yuko sawa ama yuko salama, ili watume either sauti ama voice note kwa familia zake ama kwa maagency zake, ili wadanganya kwamba yuko sawa. Naomba tusikize wale ambao wanaelewa kicho Kiarabu kiasi, watashuka kwenye comment hapo watudondoshee kile ambacho kinaendelea zaidi.
سارة.
Yes, baba.
أختي أنت، قل له أخت.
Your brother.
Brother.
I'm fine wamala. Sina problem yonna.
خلها تقول لهم أنا good كويس.
Tell him you are okay.
Ndi bulungi. Essaawa yonna nja kukomawo eka. Bali nno wano babinkaka okubyogera. Mwabatadde ku nninga mbu how am I?
ايش تقول؟
Naye nga I'm fine.
ترجمة. خلنا تعشنا. قولي لهم كذا.
Guys, it's very sad wallahi. Ni uchungu. Mungu mmoja wallahi.
سارة قول.
Nafikiri you guys try to wear, jaribuni kuvaa viatu vya huyu msichana ama jaribuni kuvaa viatu vya familia ya huyu msichana. It's very sad. Unapata mtu ni mgonjwa na mtu yuko kwenye critical situation kabisa, lakini anakuja na ikiwa simu aongee, alazimishwe aseme ya kwamba yuko sawa.
Aweka.
Wallahi Waarabu nyinyi.
Yogera. Mwabatadde ku nninga.
Mnakosa mpaka nguvu. Huyu msichana nimeambiwa ameaga. This lady has died, this lady has passed, this lady has left us. He's one of our team strong. He's from 256 Uganda. Ni Mwafrika mwenzetu, ni mchapakazi mwenzetu, ni mtu wetu, mtafutaji wetu, mpambanaji mwenzetu. So maisha yakipotea, maisha yamepotea. Hakuna kusema kwamba ni Muganda kumbe, ni Mkenya kumbe, ni Mtanzania kumbe. He's human being, she's a human being. Na mara 20 guys, you ladies who are working inside the houses, ama nyinyi wanawake ambao mnafanya kazi kama house managers, it's the right time sahii muchukue lesson. It's the right time for you ladies to learn a lesson from this. Once ukijipata uko kwenye any condition ambao unajua kabisa wewe ni condition mbaya ama ni critical condition any, please make sure that you are forcing the boss that is akupeleke hospitali. Naweza kupeleka hospitali, don't allow yourself to lie with your health. Don't play with your health. Usidanganywe na mtu yoyote ucompromise health yako. Watu wangapi ambao wako kwa manyumba maskini wakiambia bosi wao, nasikia kichwa cha uma, anapewa Panadol. Nasikia tumbo la uma, anapewa Panadol. Nasikia roho yaenda mbio, napewa Panadol. Nasikia kichefuchefu, napewa Panadol. Nasikia mwili umekataa, napewa Panadol. Umekatika kutoka damu, wapewa Panadol ujifunge. Damu za vuja each and every time hazistop, unapewa Panadol. So each and every disease ambayo utakuwa nayo ndani ya nyumba ni Panadol. Kitu chochote ambacho utakuwa nacho ndani ya nyumba ni Panadol. And you are just there. Uko pale tu, anapewa Panadol mimi. Angalia msichana wetu maskini. Amefariki. Okay, it is what it is. We do say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zake zimefika, ametutangulia, sisi pia tuko nyuma yake. And it's a good thing that we're gonna learn a lesson from it, alhamdulillah, kwa sababu laiti lisingetokea basi tusingepata funzo kutokana nalo, na pia hatungeweza kuzuia ama hata mtu yoyote ama hata labda angepiga simu kwao, pia hakuna venye labda angeweza kuzuia hicho kifo, kwa sababu labda Mwenyezi Mungu, sio labda, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia umauti wake atapata nao Uarabuni kwenye condition kama hii. But sasa we have to learn a lesson from this in a way that Mwarabu siku zote asijifanye yeye ni mzuri ama asitake yeye kuonekana mzuri kwa familia yako ama kuonekana mzuri kwa maagencies wako siku zote. Wewe Mwarabu akishakwambia Akikulazimisha utamke ama uongee ya kwamba uko salama pale ambapo upo, ama uko vizuri pale ambapo upo, ama hauumwi, kataa kabisa. Afadhali akunyonge ama afadhali akufanyie lolote. Maadamu uko hospitali, afadhali daktari umwambie daktari, "Why are they forcing me to say I'm okay and I'm not okay? Mimi siko salama, kwa nini wananilazimisha niseme niko salama? I'm not okay." Oh, usilazimishwe useme uko sawa hata ndani ya nyumba. Sometime I do say those ladies ambao wanataka kuongeza contract pia wanapewa simu ati waongee kwa maagent wao, waambia kwamba mi niko sawa kwenye niko, nafugwa vizuri, napewa chakula, napewa mshahara vizuri, kwa hivyo naona nikiongeza contract. They are being forced to say so. Si kwamba hata wenyewe wamekubali ya kwamba wanataka waongeze hiyo contract, ama si kwa wenyewe tu wenyewe wamekubaliana na zile sheria za. Unapata mtu labda pale anateswa vibaya, unapata mtu pale anafanywa unyama wa hali ya juu, lakini kwa sababu Mwarabu na roho yake, astaghfirullah, sio wote, lakini baadhi yao, wengi wao nitasema hivyo, wana roho zingine ambazo ni roho ngumu sana. Na guys, quote this, Waarabu sio Waislamu. Let me say this, kusema mtu ni Mwarabu sio kusema ni Muislamu. Kusema sijui ati Waarabu hawa haimaanishi ati umesema Waislamu hawa. The other time nilivaa Arafat nikakuja hapa nikawa naongelea certain topic. Kuna one of my good fan, msichana fulani kutoka Saudi Arabia. She's one of my best fan na nimesahau hiyo jina yake. Alikuja akaniambia, "Kumbe KG wewe Mwarabu." So I was like, mwingine akaja akachokoza, sina sijui Mwarabu koko. So nikamunderstand hakuwa yamaanisha ati kumbe KG wewe ni Mwarabu azinyani, alikuwa hamaanisha kwamba ati mimi asili yangu ni ya Kiarabu. No, his point ama her point was like, kumbe KG wewe ni Muislamu. So there's a big difference between Muislamu na Mwarabu. Uislamu ni Uislamu na Uarabu ni Uarabu. Uarabu ni asili tu, kama vile mimi niseme mimi ni Mwafrika, huyu ni mzungu, huyu ni Mwamerika, hivyo. So Mwarabu yeye ni ile ametoka kwenye bara la Kiarabu, Gulf, ametoka kwenye bara la Kiarabu. Utapata Msaudi Mwarabu, Muegypt Mwarabu vile vile. Muegypt Mwarabu ambaye yuko ndani ya Afrika, yes. Morocco ni Mwarabu ambaye yuko ndani ya Afrika. If I'm not wrong, that is the right thing. Unapata au Lebanese au Iraq, Iran, Mataki au Taki ni mzungu, sorry, Makuwait au wote ni Waarabu. Those people are Arabs. So there's that difference. Sasa unapata kwa mtu ni Mwarabu lakini ule Uislamu hana, ama anaenda swali kweli, yes, lakini ile sheria ya Kiislamu kufuata, kwa sababu tunajua ambacho tunajua ama tunahakika nacho ni kwamba kitu kimoja ambacho Waislamu wanasifika ndani ya duniani ni kwamba wako na huruma, wako na huruma kubwa sana. There are people ambao hawezi wakaona human ama binadamu wenzao yuateseka, kama wako na uwezo wa kusaidia watasaidia, kama hawana uwezo wa kusaidia watakuwa na yale matamanio ya kutaka kusaidia, japo watakuwa hawana uwezo wa kusaidia. So there's no way that tunaambia leo mtu ambaye anafuata sheria ya Kiislamu ama mtu ambaye anafuata sheria ya kidini, either awe Muislamu ama awe Mkristo, because we do understand those people whom they call themselves Christian ama those people who they are really Christian, ambao wanafuata kitabu cha Biblia kinachosema ama kinavyosema, kamwe kabisa hawawezi kuwa na roho ya kikatili, watakuwa na roho ya huruma. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa Biblia linafundisha tukuhurumie wenzetu, jirani, mpende jirani yako, usimchukie jirani yako, mpende mara saba 70. Biblia linasema hivyo. The same thing pia Qurani pia inasema hivyo. We must love each other. We are human beings. We are just here for a moment. Ni muda tu mchache. Unajua tukiishi miaka mingi, miaka 20, 70, 30, sisi wenyewe sahii tumepangiwa kwamba after 60 years, ukiona mtu amevukisha 60 years and above, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, yaishi tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini miaka yetu ambayo tumewekewa sisi ni mpaka miaka 60, 60, 65, 70, alhamdulillah. Lakini sio ukiona mtu ameishi 70 kuendelea, haimaanishi hawako, wako 70, 80, 90, hata 100 wako, wanaishi kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vyakula ambavyo tunakula na vile tulivyotabiriwa sahihi, lifespan yetu sisi ummat Muhammad ni miaka 60, 65, 70, basi tushaenda. So let's try to love each other, na isikue, yani isikue in a way that something happens ama kitu fulani kikisha happen ionekane kambe kama tuna criticize a certain religious kwa sababu mtu mmoja hiyo religious ama mtu ambaye anavaa uraia wa hiyo religious amefanya hilo jambo. I think we have to change that mentality.
Haimaanishi kwamba mimi nikivaa kanzu yangu kama hivi, nikijisafisha, nikienda kuswali kama hivi, nikionekana bosi, onekana KG huyo, KG afuata dini sijui. Eza kuwa ndo mtu mbovu mbaya kabisa hapa duniani, lakini kwa sababu mbele ya uso wenu nyinyi ameonyesha kwamba he is the smartest person, ama yeye ndo peke yake ndo Mwenyezi Mungu yamsikia. Kuna watu wengine hapa duniani ukiwaona ama ukiangalia hivi utadhani ya kwamba wakishaomba neno lao moja kwa Mwenyezi Mungu yaitikia mara hiyo hiyo. Kwa nini? Vile ambavyo wamejiweka mbele ya binadamu, ama vile ambavyo wamejiweka mbele ya upeo wenu, lakini ndani ya moyo wao kumbe kumejaa uchafu zaidi. This is very wrong. Mi sikufurahia kabisa hichi kitendo cha huyu msichana alivyofanyiwa, na ndio maana ilinibidi ikanilazimu nilete hino video na hino picha kwenu ili mujionee vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi za Uarabuni. Sio kuzuri kabisa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.